A Moment with God na Mchungaji Jonas Singo. Karibu tena katika wasaa pamoja na Mungu, na ni imani yangu ya kwamba Mungu anakubariki kwa namna ya ajabu na kwa namna ya pekee sana. Katika vipindi vyetu ambavyo vinakujia kila wakati, ni imani yangu ya kwamba Mungu atakutendea mema na atakutendea ushindi. Ziko nyakati ambazo watu huwa na ndoto mbalimbali. Ndoto wakati wa usiku, umelala, unaota unakimbizwa. Hii ni shida kubwa ambayo inawapata wengi maishani. Kama haijakupata wewe, yawezekana imempata ndugu yako, imempata shangazi yako, mdogo wako, au mahali fulani. Shida hii imekuwa ikiongezeka na wengi wamekuwa wakiniuliza, mchungaji, tufanyeje kukabiliana na ndoto mbaya katika maisha? Tunapolala usingizi, tufanyeje kukabiliana na changamoto hii? Sikiliza, somo la leo litakusaidia. Hebu tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana ya kwamba wewe katika hekima yako Bwana, wewe ni wa ajabu maishani. Tutendee mema, tutendee ushindi, tupe baraka, tupe amani, tupe utukufu. Hata katika ndoto mbaya Bwana, tupe kushinda na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu Bwana, amen. Katika kukabiliana na ndoto jambo la kwanza unapokabiliana na ndoto mbaya, jambo la kwanza, mjikabidhi kwa Mungu, ujikabidhi kwake. Biblia inasema katika kitabu cha Wafilipi 4 fungu la 6, anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Sikiliza, mkabidhi Mungu maisha yako kabla ya kwenda kulala. Wewe unajua unasumbuliwa na ndoto za ovyo mbaya. Kabla ya kwenda kulala, mkabidhi Bwana maisha yako. Usijisumbue, don't be anxious. Usiwe na kiwewe. Tuliza akili yako mikononi mwa Bwana. Katika Zaburi 4 fungu la 8 anasema, kwa amani nitalala na kulala usingizi, kwa maana wewe peke yako Bwana unanikalisha mahali salama. Jikabidhi kwa Mungu, jikabidhi kwa Mungu. Katika amani timilifu utalala salama, utalala ukiwa salama. Jifunze neno la Mungu kabla ya kulala. Hilo ni jambo la pili. Jifunze neno la Mungu, soma neno lake. Kulala na Biblia haitoshi. Kulala nayo chini ya mto haitoshi. Wala shetani humzuii kwa kulala na Biblia, itakuwa tu hirizi. Isome, na atatetemeka zaidi ukitekeleza yale uliyoyasoma. Kwa hiyo kulala na Biblia haitoshi wewe kutoota mandoto mabaya. Hiyo inakuwa kama hirizi. Soma neno la Mungu, linaleta nguvu tunapolisoma. Tunapolisoma tunakuwa kama tunakula mkate, tunakula neno, tunajilisha neno, mkate wa mbinguni. Na mimi nakuambia katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kula neno la Mungu kabla ya kwenda kulala. Jilishe neno ili ulale ukiwa salama. Epuka mawazo ya kutisha au mfadhaiko kabla ya kulala. Acha kutafakari mambo ya ovyo, mambo yasiyofaa. Tafakari uwepo wa Mungu katika maisha yako. Jipe kuwaza mema, jiwazie mema, jinenee ushindi, jinenee utukufu. Nena mambo makubwa ya moyoni, uone vile Mungu atakavyokubariki, uone vile Mungu atakavyokufanikisha, uone vile Mungu atakavyosambaza baraka zake kwako, uone vile Mungu atakavyokusadikisha sadikisho la moyoni. Na kuambia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tafakari mambo mema. Paulo anaandika, anasema Mungu hakutupatia roho ya woga, bali nguvu ya upendo na moyo wa kuwa na kiasi. Wengine wanashindwa hata kulala peke yao kwa sababu ya hofu, woga. Ni watu wazima wala sio watoto, lakini hofu ya ndoto mbaya, na wanaamka huku wanahema juu juu. Sikiliza rafiki, tafakari mambo mema, tafakari uwepo wa Bwana katika maisha yako. Kula vizuri mchana, epuka kula usiku, tena chakula kizito. Kula tu vitu laini kama matunda, vitakusaidia kulala vizuri, vitakusaidia kulala kwa amani. Uwe na wakati wa kupumzika mzuri, pumzisha mawazo, pumzisha mawazo. Na kama umeota ndoto mbaya, jifunze kusimulia rafiki unayemfahamu vizuri, ama mchungaji, ama mshauri. Ili kule kusimulia kutaacha yale makovu mabaya kwenye akili yako, yataondoka. Utashangaa umeanza kuwa free. Utashangaa umeanza kuwa huru kutoka katika ndoto mbaya. Utashangaa Mungu atakuweka huru katika mambo yasiyofaa. Kwa hiyo unaweza kumwambia mshauri, mchungaji, kumsimulia, naye ataomba na wewe, atakuombea na utashangaa mambo yatakavyokuwa vizuri. Lakini pia mtegemee Roho Mtakatifu kwa ulinzi wako. Mtegemee Roho Mtakatifu, mtegemee Mungu kwa ulinzi wako. Zaburi 34 fungu la 7, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka wamchao na kuwaokoa. Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Mungu akafanye kituo katika maisha yako. Mungu akafanye kituo katika maisha yako. Lakini ikitokea umeota ndoto mbaya inayokuhusu, ndoto ya maajali, ndoto ya mambo yasiyofaa, hiyo ndoto ikatae katika jina la Yesu. Kataa hiyo ndoto, epukana, omba Mungu hayo mambo yasije yakatokea. Mwambie Bwana, jambo hili naliweka katika mkono wako, na likataa, likatae katika Roho Mtakatifu. Jifunze kuomba maombi ya kukataa vitu maishani. Ndoto hiyo mbaya ukaikatae katika maisha yako, na ushangae Mungu atakavyo kutendea mema. Lakini mara nyingine zinaweza kuwa sababu za kishetani, sababu za uchawi, sababu zisizofaa. Mwambie Mungu achunguze moyo wako. Chunguza kama liko jambo ambalo linakufanya uwe mbali na yeye. Daudi akaandika katika Zaburi ya 139 fungu la 23 hadi 24, anasema, Ee Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo taabu ndani yangu, uniongoze katika njia ya milele. Uniongoze katika njia ya milele. Muombe Mungu akujulishe kama liko jambo, kama ni mambo ya kishetani, mambo ya kishirikina, mambo yasiyofaa, mambo ya hovyo. Mungu akusaidie uepukane na mambo hayo, uepukane na nguvu za giza. Wakati fulani tuko katika mapambano ya Ibilisi. Shetani anaweza kukupiga na ndoto isiyofaa. Mungu na akulinde dhidi ya ndoto hizo mbovu, ndoto zisizofaa, ndoto za kishetani, ndoto za kimauchawi. Bwana na akulinde, Bwana na akufunike na akuzingire. Wakati fulani unaweza ukajikuta kitu kimekukandamiza, kitu kinakufanya hata uwezi kupumua. Mungu na akulinde na hayo. Mungu na akakufungue. Mungu na akakufungue, kwa sababu Mungu anaweza kukufungua. Sikiliza, sio kila ndoto mbaya, ziko ndoto njema, ndoto za kutoka mbinguni. Mungu na akakujaze hizo ndoto za kukupa amani. Bwana na akakujaze hizo ndoto za kukuonyesha mambo makubwa ya ajabu ya Mungu. Mungu na akakupatie hizo. Bwana na akubariki. Bwana na akutendee mema. Baba na Mungu wetu, Mfalme Mwokozi wetu, tunakushukuru kwa sababu wewe unatuwazia mema. Wakati fulani tunaingia hofu, ndoto zinapotuandama, ndoto za ajabu ajabu, Bwana, ninaomba kila aina ya ndoto mbaya ikaende mbali na watoto wako. Waweke watoto wako huru mbali na ndoto zisizofaa, ili Kristo upate kutamalaki, ushindi na utukufu wako upate kuonekana, baraka zako ziwe huru, baraka zako ziwe na amani kwa utukufu wa milele, katika jina la Kristo Yesu, amen, amen. Kama una jambo linalohitaji, kama una kitu ambacho unahitaji ushauri, unahitaji maombi, unahitaji kushauriwa, mambo haya ya ndoto yanakusumbua, usisite kuwasiliana na Mchungaji Singo kwa namba hizo hapo, naye atakubariki. Mungu na akakuweke huru, Bwana na akakuweke huru katika jina la Yesu. Kama una rafiki, una jamaa unampenda, shirikiana naye somo hili, nawe utabarikiwa. Nani ajuae jambo hili linaweza kumweka mtu huru mbali na mambo na changamoto.